Swali langu na swali moja lina A na B. A na B. Swali la kwanza, mimi nimetumwa kwenda vitani. Nimetumwa kwenda vitani. Nilipofika vitani, kama unavyojua shehe wangu vita ilivyo, unaamrishwa ua, piga, unaona? Sasa nauliza hiyo A, je, ni mimi ndio nitakao nyang'anywa sababu zangu au yule ambaye aliyenituma ndio atakayenyang'anywa hizo sababu zangu? A, B. Je, hawa ndugu zetu wa Palestina, askari wa Palestina no, askari wa Gaza, wa Israel wamewaua wa Palestina. Sasa je, huyo Netanyahu ndio atakayeweza kubeba madhambi ya wale au wale ndio watakao walioua?
Wale walioua. Sawa.
Salamu alaykum.
Mzee wetu Mzee Mrisho anasema shekhe amegusa fani za watu na yeye fani yake atakuwa ni mwanajeshi huyu inavyoonekana, si ndio hivyo eh? Anasema nimetumwa kwenda vitani na sheria tunazopewa vitani ni kupiga, kuua. Kwa hiyo huko vitani sisi wanajeshi watu tuliowaua, Shekhe amesema katika watu watano watakaofilisika siku ya Kiyama na mtu aliyemwaga damu za watu. Nitafilisika mimi niliyeua au watafilisika mabosi zangu walionituma, kina CDF, kina makanali na nani ndio wanafilisika au mie? A, B. Waislamu kwa Palestina wanauawa, si ndio hivyo eh? Mwenyezi Mungu awafariji na awanusuru na awaangamize maadui zao Mayahudi. Swali la pili, wale Waisraeli, wana wa Israeli wanaowaua wa Palestina, wale maaskari wa Israeli ndio watakaofilisika siku ya Kiyama au watafilisiwa yule nani? Kikwetu tunaita leta nyao. Leta nyao. Sasa yule leta nyao ndio atafilisika au wale wale makomando? Yaani nadhani maswali yake yamefanana. Kwa hapa Tanzania mwanajeshi anaitumwa vitani kwenda kuua watu, kumwaga damu za watu, siku ya Kiyama atafilisiwa yeye, kunyang'anywa thawabu yeye au waliomtuma? Na askari wa Israeli wanaowaua Palestina watafilisiwa wao au watafilisiwa kina leta nyao? Si ndio jamani? Mzee wangu sawa eh? Haya, hili nadhani la mzee wa watu watano watakaofilisika, Sheikh Zuberi.
Naam, ni kwamba ndugu zangu, kwanza tujue kwamba mimi nimekutuma na wewe ukanikubalia. Nafikiri hapa nimezungumza kwamba ukaua ima kwa moja kwa moja au kwa kutoa nini msaada. Lakini mimi naweza kuwa nimeua, naweza kuwa nimefanya nini? Nimeua, nimekaa juu ya kitanda, nimekaa sebuleni, lakini nimeua. Maanake ndio pale nimemtuma mtu kwenda kufanya shughuli ya kuua kwa kumlipa, kwa kumwelekeza au kwa kumuokopesha. Asipoua atafanya nini? Atauawa. Bila shaka nyie wote mtakuwa katika wenye kufilisika, lakini atakayefilisika zaidi ni yule ambaye aliyefanya nini? Aliyekutuma. Sasa habari za hawa ndugu zetu makafiri, Mwenyezi Mungu azidi kuwaangamiza na aweze kuwanusuru ndugu zetu Waislamu wa Palestina. Ni kwamba wao wenyewe walikuta kwanza ni makafiri. Wao wenyewe kwanza walikuta ni makafiri. Sasa hiyo iflasi ambayo Ambayo inayokusudia ni kwa sisi Waislamu tunayofanya ibada. Sasa wale ni makafiri, manake wale ni motoni milele. Sasa wewe kule kufilisika utatupwa motoni, lakini unaweza ukajikutana kwamba kwa uwezo wa Allah utakuja kutolewa baadaye kutokana na ile la kalimatu la ilaha illa Allah, na ulikuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini hawa tayari manake hata hisabu yao ni motoni milele, na humo hawatafanya nini? Hawatatoka. Sasa na kuna ule mtu ambaye anaweza akajikutana kwamba amefanyishwa dhambi kiasi ambacho manake hakukusudia yeye kuifanya, lakini kakerahishwa. Huyo anaingia katika kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ufiya an ummati anil khata'i wan nisyani wa mastukrihu alayhi. Yani umati wangu Allah amepuuzia baadhi ya madhambi wanayoyafanya kwa kule kufanya. Maana mtu anajikutana anafanya jambo, kumbe maskini kakosea, alikuwa anajua kama kapatia, alikuwa hajui. Pamoja na maskini ya Mungu, mtu anafanya dhambi kwa kusahau, alafu wakati mwingine mtu anafanya dhambi kwa kukerahishwa. Maana utakapofanya jambo kwa kukerahishwa pia huingii katika makosa hayo, lakini ukiwa mwenyewe nafsi yako pia imependa kukubali kwenda kufanya jambo hilo, na wewe utakuwa umechangia na yule ambaye aliyekutuma. Wabillahi tawfiq.
Na kaida nasema wal aslu fil a'dha'i at-tahrim. Al aslu fil a'dha'i at-tahrim.
Fil adhahi
Ha? Al aslu fil a'dha' at-tahrim.
al-adha, sawa. Naam, Mzee Mrisho, majibu umeyapata wewe mwenyewe, askari polisi, askari jeshi, mliokwenda kuua watu, kwa kuwa mmetoa roho za watu, na kuua ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah, dhambi ya pili katika Uislamu kwa ukubwa. Dhambi ya kwanza ni shirki na ya pili ni kuua. Utafilisiwa siku ya Kiyama na bosi zako waliokutuma watafilisiwa siku ya Kiyama. Ama kuhusu Waisraeli, hawa wenyewe pale vile walivyo, hata kama hawajaua, ni watu wenye kufilisika na hawana jema mbele ya Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mnamjua mtu muflis, masahaba wakasema Mungu na Mtume ndio wanaowajua. Mtume akasema ni mtu katika ummati wangu atakayekuja na ibada ya swala na zaka na funga na hija, huyo Myahudi Muislamu. Kwa hiyo hadithi hii ya kufilisika inawahusu Waislamu waliokuja na thawabu zao na mema yao. Makafiri haiwahusu, makafiri wao moja kwa moja, walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Tumeelewana Waislamu eh? Sheikh Abdul Shakur akaongeza kaida ya kisheria, kanuni ya kisheria inasema al-aslu fil idhai at-tahrimu. Sheria inasema asili ya kuudhi watu, kukera watu, kuwaua watu, asili ya jambo hili ni haramu kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hivyo tujiepushe na umwagaji wa damu, tujiepushe na kutukana watu, kwani watukanaji watafilisiwa siku ya Kiyama. Tujiepushe na kupiga watu, kwani wapigaji watafilisiwa siku ya Kiyama. Tujiepushe na kumwaga damu za watu, kwani wenye kumwaga damu za watu watafilisiwa siku ya Kiyama. Tujiepushe na kudhulumu mali za watu, wenye kudhulumu mali za watu na haki za watu watafilisiwa siku ya Kiyama. Tujiepushe na kushusha heshima za watu, kuwazulia watu uongo, kuwasingizia uongo, kuwapaka matope, kwani wenye kufanya hilo watanyang'anywa siku ya Kiyama na watafilisiwa siku ya Kiyama. Nitumie fursa hii kuwashukuru mashekhe zetu Sheikh Zubair Bizimana na Sheikh Abdul Shakur kutoka nchini Burundi, jijini Bujumbura. Tunaotangia siku ya Jumanne tarehe 2, na leo ni siku yao ya tatu kidawa na kimuhadhara katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama. Kesho ni Ijumaa eh?
Sheikh Zubair Bizimana atahutubu Masjid Anbiya Temeke Wireless mtaa wa Boko, na Sheikh Abdul Shakur atahutubu Masjidul Ihsan Temeke Vetenari. Na magharibi ya kesho mashekhe watakuwa Masjidul Haqq Buguruni Chama, msikiti wa kiharakati pale barabarani Buguruni Rozana, Masjid Haqq, msikiti uko barabarani wa kiharakati unafahamika. Jumamosi asubuhi mashekhe watakuwa hapa Al-Hikma Primary, makao makuu ya taasisi. Asubuhi mapema saa 2 kuna muhadhara wa akina mama. Wamesema na wanawake wasikose sabuni ya roho. Wake zenu, dada zenu, mabinti zenu wapeni ruhusa Jumamosi hii ya kesho kutwa saa 2 asubuhi wawepo hapo ili waelimishwe, waelekezwe na wapewe nasaha. Jumamosi hiyo hiyo baada ya salatul maghrib mashekh watakuwa Masjidul Ihsan Veterinary. Kwa ambao hawawezi kuja magharibi ya kesho Masjidul Haq Buguruni Rozana, basi tukutane magharibi ya Jumamosi msikiti wa Veterinary. Wakati wengine wanafunga safari kwenda katika mabanda ya TV kwenda kuangalia mpira, na wengine wanakwenda uwanja wa Taifa kwenda kuangalia mpira, na wengine wanaenda kwenye sehemu mbalimbali za haramu. Kama mlivyoujaza msikiti huu, inshallah na kesho tuwe pamoja Masjid al-Haq Buguruni Rozana, na Jumamosi asubuhi magharibi tuwe msikiti wa Ihsan Veterinary. Tuseme inshallah. Baada ya kuwashukuru mashekhe zetu, nitumie fursa hii kuushukuru uongozi wa msikiti wa Makuti, kuanzia mwenyekiti, mzazi wetu, baba yetu, bosi wetu, mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa Mzee Masud, Mzee Shabani Masud maarufu Mzee Ndevu, na uongozi kwa ujumla, bila kuwasahau waumini ambao leo mmetupa faraja kubwa. Msikiti umejaa tangia mwanzo hadi mwisho. Hii mnanipelekea kila mashekhe wakija, mashekhe mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kidawa katika nchi yetu kupitia taasisi ya Al-Hikma na msikiti wa Makuti, tutakuwa tunauwekea program ya kuja kuwakumbusha misikiti. Moja ya uhai wake kuwepo na darsa na mihadhara kama hivi, na naamini leo tutakuwa tumefaidika na tumestafid kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, Allah walipe kila la kheri kwa kipindi chote ambacho mmekaa katika nyumba yake, awafutie madhambi yenu, awapandishe daraja baada ya daraja. Kila mwenye mahitaji Allah ampe mahitaji yake, kila mwenye dhiki Allah ampe faraja, kila ambaye mambo yake ni magumu Allah ampe uwepesi, na yule ambaye mambo yake ni mepesi Allah aendelee kumpa uwepesi. Mwenye maombi na mahitaji yake Allah amtatulie shida zake. Allah awafurahishe hapa duniani hadi akhera. Allah kama alivyotukutanisha katika nyumba yake hii, akhera tukutanishe pamoja na mashehe zetu hawa katika pepo ya Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.